Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa Al Jazeera itafungwa nchini Israel, akiushutumu mtandao huo unaomilikiwa na Qatar kwa uchochezi na kusema uamuzi wa baraza la mawaziri umekuwa wa kauli moja. Al Jazeera imelaani hatua hiyo na kusema ni ya jinai, huku waandishi wa habari wa kigeni wakipiga marufuku kuingia Gaza kwa miaka mingi, na maafisa wa Israel wamekuwa wakishutumu mtandao huo kwa chuki dhidi ya Israel. Hata hivyo, ukosoaji wa Israel dhidi ya shirika hilo umeongezeka tangu mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba iliyoua watu 1200 na zaidi ya 250 wakitekwa, na 128 kati ya mateka hao bado hawajulikani waliko, lakini angalau 34 huenda wamefariki. Takriban Wapalestina 34,683 wameuawa na 78,018 kujeruhiwa huko Gaza tangu wakati huo. Mamlaka zinasema Al Jazeera ina uhusiano wa karibu na Hamas, jambo ambalo mtandao huo unakanusha vikali. Wakati huo huo, Israel imefunga kivuko cha Kerem Shalom na Gaza baada ya Hamas kurusha makombora kutoka ndani ya ukanda huo yaliyojeruhi zaidi ya watu 10. Kivuko hicho ni mojawapo ya njia chache za kupata misaada ya kibinadamu katika Gaza. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema makombora 10 yalirushwa kutokea eneo karibu na kivuko cha Rafah kusini mwa Gaza kilichoko takriban kilomita 3.6 kutoka Kerem Shalom. Mwezi uliopita bunge la Israel lilipitisha sheria inayoipa serikali mamlaka ya kufunga kwa muda matangazo ya kigeni yanayochukuliwa kuwa tishio kwa usalama wa taifa wakati wa vita dhidi ya Hamas. Shambulio hilo la leo lilikuja wakati wapatanishi nchini Misri wakifanya mazungumzo na kusuluhisha usitishaji mapigano na kuwaachilia mateka wa Israel, lakini Israel imesema haitakubali matakwa ya Hamas ya kusitisha vita vya Gaza. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Okul Julius.